Yes, T&Z Creative. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa support yako. Leo tunaenda kukuonyesha hatua ya moja baada ya nyingine. T&Z Creative, subscribe sasa and share ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tunaenda kuonyesha kitu kimoja baada ya kingine kabla hujawa fundi simu au kabla haujaanza kufikiria kufanya kitu kama ufundi simu. Kitu cha kwanza, uwe na star. Ukiwa na star, basi hapo una uwezo wa kukamilisha wazo lako la kuwa kwamba wewe unaweza ukaanza kuwa fundi. Pia uwe na kitu kinaitwa risasi. Kitu kingine cha muhimu zaidi, gani hii hapa. Kitu kingine cha muhimu ni mshumaa, mswaki wa kusugulia simu, na hii inaitwa kwa majina nimesahau, nikikumbuka basi nitataja. Naanza kueleza kitu kimoja baada ya kingine kwa vitu nilivyovitaja. Kitu cha kwanza ni kwamba hii ni kwa ajili ya kufungulia simu. Hii inafungua simu, inakurahisishia wewe kufungua simu na kuanza kuitengeneza simu. Pia kuna risasi. Hii risasi ni kwa ajili ya kuchoma, kuchomelea kitu, yani kuungia kitu, labda kuunga mic, kuunga system charge, kuunga nini, inakusaidia hivyo. Pia kuna hii sellotape, hii inauzwa dukani 1000. Hii ni kwa ajili ya kuungia vitu vingine kama keypad, unaweza ukabandikia keypad. Pia kuna kitu kinaitwa tupa. Hii tupa kwa ajili ya kusugua, inasugua gani pale inapokuwa imeanza kuwa nzito kuchoma, basi unaweza ukasugulia gani. Pia kuna kitu kinaitwa kwa mfano kama hiki hapa. Hiki hapa ni kwa ajili ya kulupia njia. Kwa mfano simu skrini yake haitoi mwanga au taa zake zimekufa kabisa, basi unaweza ukalupia njia. Haka kitu ni sawa na kitu kamoja kanakuwa ndani ya speaker. Haka hapa. Haka ni sawa na hiki hapa. Kwa usipate shida kwamba hiki ni kitu gani, ni kitu ndani ya speaker, unaweza ukalipia njia. Humo mna petroli, unaweza ukatumia petroli au spirit kwa ajili ya kusafishia simu. Kwa sababu simu nyingi unaweza kukuta imezima kwa bahati mbaya, basi ukasafishia spirit au petroli ukakuta simu imewaka na inafanya kazi vizuri. Pia hii petroli inafanya kazi ya kubandua touch. Unaweza ukabandua touch kwa kutumia petroli na ukabandikia touch kwa kutumia hiki kitu hiki ambacho kinaitwa, jina lake nadhani limenipotea kidogo, lakini sio mbaya kwa sababu picha yenyewe ukiona tu inawezekana ukawa unajua ni kitu gani. Hapa cha ziada kingine cha kukuelekeza, labda hii hapa ni ya muhimu na yenyewe kuweka. Kikawaida kwa jina lingine inaitwa soda waya. Pia kuna kifaa kinaitwa gani. Hii gani ni kwa ajili ya kuchoma vitu, inalainisha risasi. Kwa ikishalainisha risasi inakurahisishia kuchoma kitu, labda unaunga speaker, unaunga maiki. Nitakutolea mfano mmoja, ujaribu kuunga speaker baada ya kumaliza hapa. Pia kuna speaker. Hii speaker kwa ajili labda umefungua simu, basi nati nitakiwa unaziweka kwenye speaker kwa ajili ya usalama zaidi. Pia kuna kitu kinaitwa, hii inaitwa tupa. Hii kwa ajili ya kusugua gani labda imepata vumbi fulani, unapochoma unakuta inachelewa. Pia kuna kitu kinaitwa hii madukani Ipo, lakini kwa jina inaitwa Patex. Patex hii ni kwa ajili ya kubandikia tachi, pia na kubandika keypad ambayo ndo petroli. Hii ni kwa ajili na yenyewe ya kubandua tachi kwa wale ambao hatuna blower. Pia naweza nikaelezea kwa kitu kingine ambacho ni kiberiti. Hiki kiberiti ni kwa ajili ya kuwasha mshumaa na vitu vingine, kuchoma waya na kadhalika. Hapa naenda kukuonyesha kitu kimoja kama nilivyokuambia, kujaribu kukuthibitishia kwamba hiki ni kitu ambacho kinachoma. Naenda kujaribu kuunga speaker kwenye simu hii hapa. Hii simu yetu inasumbua speaker, inakwarua. Kwa mfano naweza nikakuonyesha hivi. Tusubirie kwanza kidogo. Speaker linakwarua. Kwa nadhani inaonyesha kabisa jinsi inavyokwarua. Hapa tunawasha redio. Tunataka tuwashe redio. Inaonyesha kabisa jinsi inavyokwarua. Hii moja kwa moja inataka kubadilishwa speaker. Tunaanza kukuonyesha hatua moja baada ya nyingine jinsi ya kuanza kufungua simu na kutenganisha vitu, kutenganisha engine ya ndani ambayo kwa jina lingine tunaita mashine. Tunaenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza speaker, kubadilisha speaker lingine. Tunaanza hatua ya kwanza baada ya nyingine. Hatua ya kwanza, tunafungua nati. Tunafungua nati. Hizi nati unazihifadhi sehemu. Kama nilivyosema, unahifadhi sehemu, kwa mfano kwenye speaker unaweza ukahifadhi nati zako. Hii ndo hatua ya kwanza ya kuanza kufungua simu. Unafungua nati. Pia hatua ya pili, kama nilivyokuambia, hiki kitu ni kwa ajili ya kubandulia simu. Kama hivi, naenda kuonyesha jinsi ya kubandua simu. Ukiona inasumbua, basi unachukua hivi, alafu unafuata kiurahisi, unabandua hii. Simu yako inabanduka. Unaenda kutenganisha mashine na housing zake. Spika letu ndo hili hapa, na hili ndo spika na koroma. Sasa hii simu yetu ina nati, yaani unaenda hatua baada ya hatua. Haitakiwi ukienda haraka sana, basi unaweza kuharibu simu ya mtu. Tunaenda kufungua nati yetu hii. Tunafungua nati yetu hizi, tunazifungua hizi hapa, na zenyewe tunazihifadhi. Tunazihifadhi sehemu kama hii kwa ajili ya usalama zaidi. Tunaenda kubandua hiki. Huu ni mtandao, hii simu ina mtandao ndani, yaani imewekwa mtandao ndani ya simu moja kwa moja. Naenda kubandua hiki kitu. Haitakiwi uwe na haraka, unakuwa polepole, lakini kwa mimi mzoefu naenda haraka kidogo ili kwenda na muda. Naenda kubandua spika hili, tunatenganisha hiki kitu. Hapa kinachofuata ni kubandua kutumia gani. Gani yetu hii hapa. Naenda kubandua hivi, naenda kubandua hivi, spika ndio hili hapa.
Hili spika linakoroma. Tunaenda kubadilisha spika letu hili kwa kuchoma na gani kwa njia hivi na hapa hivi.
I miss you. I miss your voice.
Hapo tunakuwa tumechoma. Tunaenda kujaribu spika letu, je, tumefanikisha? Tunaenda kubandika, kurudishia, tunaenda kurudishia, kurudishia vitu hivi, kurudishia. Tunaenda kupachika kwenye housing yake hivi. Tunaenda kujaribu, je, simu yetu imerekebika spika kabla hatujafunga? Maana unaweza ukafunga afu kumbe simu bado haijakamilika. Tunaenda kuangalia spika letu bado linakoroma au linakwaruza. Simu yetu spika halikwaruzi kama inavyoonyesha mwanzo wa kuwaka. Tunawasha redio, bado inakwarua au bado? Tunatafuta station ambayo kidogo inashika sehemu tuliko. Naona inachelewa hii inachelewa. Tunaenda kuangalia, tunatafuta chaneli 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 chaneli. Hapa mbili search, lakini simu yetu inaonyesha kwamba spika limekamilika kwa sauti inaonyesha. Tutafute chaneli, andike chaneli
I miss you.
hapa, tuandike kwa huku tuliko chaneli inayoshika kiurahisi ni 102, 102.1.
I miss your voice.
Hii simu naona inasumbua jinsi ya kutafuta chaneli, lakini tunajaribu kuangalia njia nyepesi, kwa sababu tunaona simu yetu inasumbua jinsi ya kuiwekea redio. Basi simu yetu imekamilika, tunaanza kuirudisha kwa mfumo unaotakiwa. Hapa tunaenda kubandika simu yetu, lakini kumbuka kuna nati hatujazifunga hapa ambazo ni hapa na hapa. Yaani ukienda taratibu lazima ukumbuke, ila ukienda haraka aisee unaweza ukaharibu. Nairudishia kila kitu chake. Baada ya hapo tunaweka housing yake ya juu, bandika hapa.
Tunasetia hii mic vizuri, tunaisetia vizuri, tusikate, maana ukiwa haraka ukikata mic unajipa kazi nyingine. Tunaiseti vizuri, tunaenda kubandika housing yake ya juu. Tunaenda kufunga nati zake. Hii simu ilikuwa na nati kama mbili hivi tulizofungua. Tunaenda kuibandika, kubandika nati hizi. Haya, sasa tunaenda kuweka betri na kujaribu. Je, kitu tayari kimekamilika? Unaweza ukakuta umefunga simu alafu kumbe umefanya kitu sicho. Unahakikisha hii hapa simu hii inatuonyesha kabisa kwamba imekamilika. Simu yetu hii tunaenda kuibandika mfuniko. Tumekamilisha zoezi letu. Kwa sasa tumekamilisha zoezi letu. TNZ Creates, subscribe sasa and share ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tutakuwa tunatoa vipande 10, vipande vya dakika 10 kila Alhamisi na Jumatatu. Asante.